Sidhani kama kuna kesi hapa. Na mimi nilishakuelewa tangu siku ile ulivyoniambia.
Bashadia, sasa kama ni hivyo, kwa nini kila nikipiga simu zangu upokei? Eh? Jumbe zangu nyingi natuma lakini hujibu Bashadia. Kama isingekuwa ni hivyo, ungekuwa unapokea simu. Yaani sio hivyo tu Baba Shadia. Hemu fikiria mimi mama Shadia wako, Hajira wako, eh? Hivi toka unioe miaka 7 ushe kuhisi hata kuona uchawi wote nimekufanyia? Na sio hivyo tu, hata familia yangu kwetu unapajua vizuri, hata ndugu zangu wote unawajua. Ushe kusikia hata hiyo skendo hata ya uchawi? Bashadia.
Okay, sawa Mashadia, nimekuelewa. Sasa hivi ni muda wa kazini. Ngoja niwahi kazini. Tutaongea.
Bashadia, nakuomba basi ukitoka kazini uje kwangu. Nimekukumbuka. Maana siku hizi umekuwa muongo. Hapa ukitoka tu unaweza ukarudi zako nyumbani kwa mage wako.
Okay. Tutawasiliana.
Bashadia, usindanganye.
Sawa, hamna shida. Mama Shadia, mbona unanidhihirishia ukiburi wako, kushindwa kuniheshimu? Kwa nini nimekwambia usije nyumbani kwangu, ila bado wewe unafika nyumbani kwangu? Kwa nini yani?
Bashadia, mimi sijafanya fujo. Yaani nimekuja tu nimeulizia nikaambia kuna ujumbe wako, lakini sijafanya fujo.
Hujatia ugomvi kivipi? Kwa nini unakuja hapa? Yaani wewe kitendo cha kuja hapa ni ugomvi. Huyu Mage anajisikiaje huyu? Mashadia, usitake niamini kwamba yale niliyoyasikia ni kweli. Kwa sababu unavyokuja hapa na huyu na hali yake ya ujauzito huyu, unakuja tu kumtia pressure hapa. Huu ndio ustaarabu gani?
Hapana Bashadia, sio hivyo. Lakini shida yenyewe ambayo imenileta hapa Bashadia, unajua mimi nilikuwa nafanya zile biashara za kuuza mboga mboga. Sasa mbona umenitenga? Nimeishiwa hela sina.
Kwa Mashadia, hela zote zile nilizokupa kipindi hiki kifupi umezipeleka wapi?
Zimeisha.
Kwa hiyo hela zote zile ndo umetumia kwa ajili ya kujilemba, mavazi, kwa sababu unajua wewe unywi pombe wala nini. Kweli? Hujui kama kuna kesho, lazima ujiandae kwa ajili ya kesho. Eh?
Bashadia, shida ni mbaya, naomba unisaidie. Mwanzo unashindia ugali misumari.
Sasa wewe unazungumzia sijui kushindia ugali misumari ya bati. Mimi ndo maisha niliishi wakati najitafuta. Nimekula sana ugali misumari ya bati. Kwa hiyo wewe umekula tu siku mbili tatu unaona unateseka, unakufa. Mimi sikufa. Kula, pambana. Afu pale kwenu pale kuna nani? Kuna shamba pale. Mnalimalima matembele. Unga wewe unao. Unga si ulikuwa mwingi tu ndani. Acha kunipa majukumu. Mimi kwa sasa hivi niko bize kuangalia ujauzito huko. Niko bize na Mage. Sawa? Niko bize na mke wangu. Kwa hiyo ninakuomba sana tafadhali usinipe majukumu mengine. Haya nilokupa nayo yananitosha. Sawa?
Bashadia, sasa vipi kuhusu mapenzi yetu? Vipi kuhusu kuja nyumbani?
Kuhusu kuja kwako kule, kwa sasa sifikirii kwa sababu niko bize na mke wangu. Kwa hiyo tutawasiliana.
Bashadia, nakuomba, mimi nakujua we muongo, unadanganya.
Tutawasiliana, nitakupigia.
Nakuomba.
Nitakupigia simu. Kwangu usije.
Hivi baba Shadia ni wa kunijibu hivi mimi eh? Yaani ananiambia oh, ngoja nikamsikilizie mke wangu ajifungue afanye vipi. Hey, sasa we ngoja. Atamkosa huyo Mage na huyo mtoto wake tumboni. Kwangu hapa atarudi anatembea. Sasa mimi ngoja niende nikakolezeli mbwata aone. Tena anakuja anatambaa ananifuata mimi. Wakati huo mimi nitakuwa sina hata habari na wewe.
Wewe kaa kwanza. Kaa kwanza, acha mambo mengi, kaa kwanza.
Ah.
Kaa.
Niambie mwanangu sana.
Maisha hii.
Mwanangu sana.
Vipi?
Mwanangu mwenyewe.
Vipi lakini?
Mwanangu.
Anachosha mkono. Anachosha mkono. Unajua nilikuwa na mawazo walifanya nicheke kimama.
Mwanangu sana.
Walifanya nicheke. Sema nimefurahi mmekuja. Unajua nimekaa hapa. Mponja aliniambia kuna mafundi wake watakuja leo nije nikutane nao. Kwa hiyo nikawa nimekaa hapa. Lakini imekuwa afadhali umekuja. Manake wanapokutana mataila wawili hapakosekane uchizi.
Wewe ni taira michizi.
Kwa hiyo utapata hapo sio sema mtambo na taira. Ila sasa mimi na wewe tukutana ni utaila taila tu, lakini sasa hivi tuweke utaila pembeni. Kuna ujenzi unaendelea hapa.
Ah, blaza. Yaani katika vitu ambavyo sasa hivi mimi navihitaji sasa hivi mimi. Yaani na uchunavyo na uchungu navyo. Blaza ni kazi. Blaza, yaani sina hata mia. Hata mia. Mimi nikipata kaka tenda kaka Mponji, ningepata hii kazi ya Mponji blaza, mimi nitashukuru.
Nikwambia kitu kimoja. Mchawi namba moja wa maisha ya binadamu ni yeye mwenyewe. Yaani sisi tunajilogaga wenyewe alafu baadaye tunakuja kuwasingizia watu. Ili uweze kumruhusu mtu aweze kushika maisha yako, lazima wewe ulimpa nafasi. Na ndio maana akashika maisha yako. Kwa mfano, umesikia habari za Mponji?
Kimemkuta nini tena?
Blaza, ndio kinachonifanya hapa mpaka sasa hivi ninawaza, nikiangalia hii nyumba, nikikumbuka matukio aliyofanyiwa Mponji kwenye hii nyumba, inanifanya ni nahisi kama lile tukio ni mimi limenikuta. Alafu sasa cha kushangaza, huyo huyo mtu amekanyaga moto, bado karudi kwenye moto. Hivi huyo ana akili timamu kweli?
Mbona sikuelewi blaza?
Namaanisha hivi, Mponji yeye leo akwenda kulala kifua wazi kwa Hajira na Hajira alale kifuani kwake.
Mponji huyu.
Huyo Mponji huyo kaacha mke wake. Alafu hajaishia hapo. Unajua kabisa kwamba Mage ni mjamzito. Mage ana mimba, sio leo sio kesho, muda wote Mage anajifungua. Alafu anarudi nyumbani muda anaotaka, kazini haendi tena. Yaani yeye amekuwa ni mtu tu ambaye anamuumiza umiza Mage. Anamuumiza umiza, ana hata huruma, amekuwa kama mdudu mnyama. Karudi kwa Hajira.
Mponji huyu.
Huyo Mponjo mwenye masters yake, mwenye elimu yake iliyokamilika, elimu ya dunia na elimu ya darasani, leo anayafanya haya.
Ah. Hivi Mponji ana akili kweli?
Sijui, mimi nahisi kama ana akili tena kalogwa.
Yaani Mponji anaacha wife material, the only one. Future wife. Mama la mama. Mama kijacho. Mama mzaa chema. Anamfuata Hajira. Mwanamke ambaye hajawahi kurizika. Mwanamke ambaye hafikishwi kileleni. Mwanamke ambaye alimdhalilisha Mponji akamwambia Mponji kuwa anaiki.
Blaza,
Mponji huyo huyo. Alipakwa matope. Akapakwa kinyesi. Alimdhalilisha Mponji. Mponji leo hii anamfuata Hajira.
inatia huzuni sana.
Blaza, uchawi upo.
Tena sio mdogo. Ila umesikia Kimaro? Na kitu nataka unisaidie. Mimi nishamwambia. Sasa nachotaka mimi wamwambie watu wengi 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 wengi.
Maanake mtu akili masauti ya watu akiwa mengi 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 mengi, akili inachoka, kwa anaanza sasa kuanza kufikiria kwa nini watu wengi wananiambia. Kwa akili yake inaweza ikaamka. Wewe ukimwambia na mwingine akimwambia na mwingine akimwambia na mwingine akimwambia, Mponji atakaa sawa. Kwa naomba na wewe ukamshiti. Mpe maneno makali, wewe ni dalali. Tia maneno, tia maneno, tia maneno. Tia maneno, akupe kazi asikupe kazi atajua mwenyewe huko kwa family life. Lakini ukweli umemwambia.
Ah, blaza mimi inaniuma. Blaza mimi inaniuma sana. Mponji. Mimi kwa Mponji mtoto mdogo sana. Mponji hajai hapa hata kidogo. Mimi Mponji, mimi nitamfuata. Mimi nitamfuata Mponji. Anipe kazi asinipe, lakini mimi nitamfuata. Haiwezekani.
Why brother?
Mage mimi anatia huruma. Mage angalia na mimba sasa hivi.
Umekuwa binadamu sasa.
Mama kijacho yule. Hamna shida, mimi nitaenda.
Sawa brother. Sasa nikwambie kitu kimoja. Si unajua shetani akizeeka anakuwa malaika. Kwa hiyo umeshakuwa malaika sasa hivi. Kwa hiyo mimi na wewe fresh. Sasa ninachotaka kuomba, hamna ushetani.
Kwa mimi nilikuwa shetani. Blaza mimi na mapembe.
Hamna ushetani Kimaro, wai rafiki yangu. Mimi si tu na kusifia rafiki yangu wai.
Funga mdomo wako blaza.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Saidie.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Nige basi atabuku basi.
Buku mimi nakupa. Buku nakupa.
Nifidishie hata machungu yale bobo wangu.
Nakumbuka jinga hili. Ule ubwabwa nilikula. Ule ubwabwa nilikula mwanangu.
Hapo unacheka unaona mazuri eh?
Sasa usikie mimi ningefanyaje? Mimi ukitaja ubwabwa hata sinuni. Bora utaje ugali, ukitaja ugali na nuna. Ubwabwa sasa umetaja. Kwanza umepika mwingine kule. Sasa hii
Humu ndani, humu ndani. Ah, Tajiri Mponji. Ndugu yangu, habari za masiku?
Safi, kwema.
Ah, Tajiri Mponji. Unajua tangia kule mimi nimekuona kule. Unaangalia angalia mjengo wako, kana kufuatilia kwa nyuma. Ah, nikaona sio mbaya, bora nije nikucheki kidogo. Mimi nakujua una baya ndugu yangu. Yale ilishaishaga.
Karibu, karibu.
Mimi na jambo moja tu. Jambo langu lile lile. Kazi blaza.
Kimaro, wewe kukupa tena kazi hapana.
Mponji, umenisamehe kweli?
Nimekusamehe, moyo wangu mweupe juu yako. Yaani ni mweupe kweli kweli. Si ulikuja nyumbani kwangu uliomba msamaha, nikakukaribisha kwenye harusi yangu, lakini kuhusu tena kuhusiana mimi na wewe hapana. Kwani lazima ukimsamehe mtu mrudi tu kama zamani?
Maandiko yako hivyo. Kama umemsamehe mtu, unamsamehe kwa moyo mkunjufu. Yaani kila kitu unasahau blaza. Sasa unaniambiaje umenisamehe afu kazi unaninyima mimi?
Ya, kazi mimi siwezi kukupa. Ndio hivyo, mimi nishamaliza Kimaro.
Sawa, hamna shida. Sema kuna kitu kimoja kinanichanganya sana, yaani kinanitatiza kuhusu wewe.
Kitu gani hicho?
Mponji, hivi ni wewe kweli?
Unamaanisha nini?
Yaani wewe kumrudia Hajira?
Basi Baraka mbea sana. Kwa hiyo Baraka ndo kakwambia nimerudiana na Mama Shadia.
Blaza, sawa ndio nimeambiwa na Baraka, lakini bado kuna watu wanajua. Hivi blaza, mimi nakwambia kitu, wewe umelogwa. Serious, serious, wewe umelogwa. Mna Hajira ninavyomjua, Hajira amekuloga.
Hivi Kimaro, na wewe unaamini katika ushirikina?
Mimi uchawi mimi nauamini. Kwa situation hii, uchawi mimi nauamini.
Okay, sawa. Sasa nataka kupitia wewe unithibitishie kwamba uchawi upo. Niloge mimi ili nije nikupe kazi hapa. Ukiniloga wewe, mimi nikakupa tenda katika miradi yangu, basi uchawi nitaamini upo. Bila hivyo uchawi hamna.
Kwenye uchawi mimi hata hizi kazi zangu mimi nishaloga sana.
Yaani hata wewe kunipa zile kazi zako zile. Oh, juu nilipopitia ni wapi? Sema sasa hivi siuamini sana kivile. Maana kuna muda unapoa. Yaani unabidi kila baada ya wiki, kila baada ya mwezi jamaa anakuita uende kurenew upya.
Kimaro, niko busy kidogo hapa, mafundi wanakuja.
Sasa
Kuna ujenzi hapa Kimaro, wewe unaweza ukaenda. Mimi nishampa contract mtu mwingine.
sawa, ndio unaninyima kazi. Vipi kuhusu mama Kijacho? Ponji, wewe ni ndugu yangu, unakosea. Hata kama unaninyima kazi lakini unakosea. Unakosea blaza. Mwangalie yule dada unamtesa sasa hivi. Eh? Hajajifungua hata. Tumbo lile kubwa. Eh? Yaani kweli mmefunga ndoa muda si mrefu. Eh? Mama Kijacho yule, ile mimba yake jinsi alivyo, unafanya mambo kama haya sasa hivi. Wewe usikie watu wanakufaga mama na mtoto. Wewe ni mtu aina gani? Eh? Yaani Mponji, angalia bwana. Mtu ambaye alimfanyia visimbwi visimbwi mama Kijacho ndio wewe mchukua ex wako, ambaye wewe alikuzalilisha, alikuaibisha, alikurudisha nyuma. Brother, nikikwambia umerogwa na nikatalia. Brother, ile niuma. Sawa, ndio umeninyima kazi, hamna shida. Lakini mambo gani unayofanya sasa? Eh? Unafanya mambo gani brother? Mwangalie yule mama anateseka. Bora usingemuoa. Bora usingempa mimba. Eh? Bora wanaume ni wengi tu. Wewe mtu aina gani? Eh? Bora ufadhiliki? Unapenda upendeki? Angalia blaza, sio maisha hayo. Ungemsubiri atajifungue basi. Eh? Mlelee hata mtoto kidogo akuekue, apate hata malezi ya baba na mama. Eh? Unamtelekeza mwanamke, anapata mawazo, yuko na mimba. Kweli? Utakuja kumwambia huyo mtoto nini baadaye? Eh? Utakuja kujielezea nini akakuelewa? Unakera sana. Wewe ni mwanaume mwenzangu, lakini wanaume hatuko hivyo. Unakosea. Blaza, hamna shida. Yote maisha. Unaolifanya leo wewe utakuja kufanyiwa baadaye.
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Bora nimekukuta Mama Shadia. Bora nimekukuta.
Nilijua tu utakuja kwa sababu najua unanipenda.
Mama Shadia, sijaja hapa kwa hayo unayoyafikiria wewe. Nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. Uliniomba nikusaidie. Kwa mimi nimeamua nikusaidie mambo mawili, ila utachagua moja. Uliniomba mimi nikusaidie, ila mimi nimechagua mambo mawili. Katika hayo mawili wewe utachagua hili moja. Kwa ishu ya mapenzi mimi na wewe sasa hivi hapana. Moyo wangu hauko sawa. Ila kuhusu kukusaidia, nitakusaidia kwa mara ya mwisho kwenye historia ya maisha yangu. Nikupe nauli urudi kijijini, au hiyo nauli nitakayokupa uifanyie biashara. Ukifanya biashara yakakushinda, naomba usinifuate. Na ukienda kijijini vile vile yakakushinda, naomba usahau kuhusu mimi. Naomba uniache. Ni hivyo tu.
Sasa Baba Shadia, yani kinachokufanya uamue haya maamuzi yote, yani ni kwa sababu gani? Eh? Ni kwa sababu tu ya ile voice Eliza kakusikilizisha au kitu gani?
Mashadia, nisiwe muongo. Ile voice niloisikia kwa Eliza imendisappoint sana. Hata kama sijakufuma hivi. Ila nikuulize, nikuwa mkweli kwangu. Ulifanya ushirikina?
Ushirikina?
Ndio ushirikina.
Hapana. Hapana kabisa, hapana. Yaani kwenye ushirikina, amna, amna, amna kabisa. Hivi Baba Shadia, yaani kwenye ndoa ndani ya miaka 7 si ningekufanyia? Kwa nini nifanye sasa hivi? Eh? Hayo mambo nawezaga Mage. Mimi kwa kweli siyawezi.
Sawa. Mashadia, endapo nikathibitisha kwamba unajihusisha na ushirikina, nikufanye nini?
Ah, Baba Shadia, mimi unasema ushirikina? Yaani endapo utaniona mimi mshirikina, we fanya chochote. We ukitaka niue tena njoo napanga kabisa nikate. Umesikia? Mimi sio mshirikina Baba Shadia. Mimi mshirikina? Ah, hapana, we fanya chochote. We ukitaka niue hapo hapo. Yaani usilaze, yaani hapo hapo.
Uko lazi nikufanye chochote kile? Sawa. Katika hayo mawili utachagua wewe moja, utaniambia unataka nifanye kipi. Nitakusaidia hayo tu kwa sasa. Usinitafute.
Baba Shadia.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza.
Mashadia. Mama la mama. Upoi mama, huna baya hata kidogo. Unajua paka nakuonea wivu sasa. Hivi Mashadia, kwa nini unataka kunitunuku mara ya pili?
Kimalo, mtolee kelele zako. He, shida nini niambie?
Huyu mganga wako ulompata sasa hivi. Huyu mganga gani? Wa wapi? Mganga fundi namna hiyo? Eh? Jamani. Wewe kurudiana na Mponji, yani Mponji kuja kwako, wakurudi kwako. Tena anakupigia na magoti. Mponji kwa mpole kama Priton. Mdogo. Mponji amelainika.
Hivi wewe Kimalo, kwa wewe kichwa chako na mawazo yako na za waganga tu. Hivi unanichukuliaje mimi? Mi habari za waganga mimi wapi na wapi? Afu mimi namtegemea Mungu tu. Habari za waganga kwangu ni hapana. Na sio hivyo tu, kwani hujui kwamba mambo ya waganga waganga dawa ni siku 2 tayari nguvu zimeshaisha? Eh? Afu unaniambia waganga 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 kitu gani Kimalo wewe? Hebu acha zako. Mimi namuomba Mungu sana. Naomba dua kwa wingi, eh? Na swali, eh? Kwa Mungu kasikia maombi yangu, ndio maana unamuona Mponji karudi kwa kishindo. Shida iko wapi?
Kwa hiyo wewe sasa hivi unasali Mashadia.
Sana. Naomba dua sana.
Unaomba dua sana. Sana.
Ndio.
Ah! Mbona mimi naomba dua kweli, yani nasali kweli. Paka yani napiga magoti haya. Paka magoti sasa yanaweza kuota sugu, lakini hamna kitu. Biashara zangu haziendi.
Kwani hujui wewe mpaka shetani anakuogopa? Eh?
Mimi tena.
Wewe huyo.
Mashadia. Mashadia. Kwa hiyo huyu Mungu huyu ndo Mungu wa kila kitu.
Basi kama huna lingine la kuongea, mimi niache niondoke.
Jamani, Mponji Mponji, Mponji katulia. Mponji hana baya. Basi unitunuku basi hata na wewe kidogo jamani, siku moja tena. Ah, mtoto huyu. Mtoto mashallah. Mtoto Hali Habib. Mtoto mujarab.
Mwanangu, kuna kitu ambacho nimekiona hakiko sawa. Nimeona mwenendo unaoenda nao si sahihi babangu. Umeachana na mkeo lakini bado unaendelea naye. Unaelewa utaratibu wa dini? Unaelewa utaratibu wa dini baba? Kitendo unachokifanya hakimpendezi Mwenyezi Mungu wala binadamu. Hivi unaelewa sheria ya dini yetu?
Najua unaifahamu vizuri lakini unajizima data. Ni kwamba mwanamke yule anatakiwa aolewe, aachike, ndipo na wewe ukamrejee. Sasa Hajira hajaolewa na hajaachika, uona kuwaje naye tena? Kama umeshaachana naye na kama bado unaona kwamba bado unahitaji kuwa na mke, tafuta mwanamke mwingine uoe. Kwani mwanaume anasubiriwa 40 iishe? Mwanaume hapana, harusubiriwi eda iishe. Wewe unaruhusiwa muda wote tu, unaweza kwenda kuchumbia na kuoa na ukaendelea na mambo yako kuliko kitendo unachokifanya baba. Umenielewa mwanangu?
Mama, maneno kukwambia nani?
Rafiki yako, alafu pia mimi ni mzazi, hata licha yule rafiki yako kuniambia, ni hilo nilishaliona muda mrefu sana, lakini kwa sababu mimi ni mzazi sikutaka kukuambia. Lakini nashukuru yule rafiki yako baada ya kuona vile alinifuata akaja kuniambia, akaniambia mama, una habari kaka, kwa sababu yeye ni mdogo, na ndio maana akaniambia kaka, mama na bado anaendelea na Hajira. Hivyo vitendo sitaki kabisa kuviona mwanangu, havimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Yaani kama unataka kwamba tukosana mimi na wewe, kwa sababu mimi nimekulea katika misingi ya dini, alafu leo vitendo hivyo unavyovifanya mimi sivipendi kabisa mwanangu. Umenielewa? Kama utaki unione mimi mbaya, endelea na Hajira, endelea kumtesa mka mwana wangu. Binti watu mtaratibu, hana shida. Lakini nyewe watoto wa kiume sijui mkoje. Kwani unataka nini kwa yule Hajira wewe? Kakupa mabalaki bao, lakini bado unamwacha binti wa watu mjamzito, bado unamrejea Hajira ambaye umempa talaka tatu. Kwa nini unamwacha mtoto wa watu anateseka na ujauzito? Bado unampenda Hajira wakati yule kisha kupa mabalaki bao, lakini bado huyo ambaye amesha kuletea matunda ndani ya familia yetu, tunakaribia kupata mjukuu. Mimi nataka mjukuu wangu alelewe na baba na mama ili nije nipate kizazi kilicho bora. Sitaki kusikia tena kurudi kwa yule nani Hajira. Hajira akakupa mabalaki bao, lakini bado tu unamtaka. Hivi una nini wewe mtoto? Unataka nini? Kwa kama huridhiki ongeza mke. Umenielewa baba? Kuliko vitendo unavyovifanya. Mtoto wa watu mjamzito bado unamnyanyasa. Mwisho atakuja kujifungua kabla ya siku baba, usifanye hivyo. Umenielewa mwanangu? Mi yangu ni hayo tu mwanangu, najua unanielewa kwa sababu ni mtu mzima na unajielewa. Kiendelea na huyo Hajira nakwambia sina radhi na wewe. Umenielewa? Nataka ukae karibu na Jasmine. Jasmine ndio mwanamke. Umenielewa? Nimeshamaliza, yangu ni hayo tu.
Baraka, leo nimekuita hapa, inawezekana ikawa siku ya tofauti sana tangu tumejuana utotoni mpaka tulipofikia hapa. Urafiki wetu ambao umedumu zaidi ya miaka 20 sasa. Hivi Baraka, kuna haja gani au una sababu gani wewe kuingilia maisha yangu? Yaani kitu gani hasa kinakugusa mpaka unaendelea kufuatilia maisha yangu? Maana wewe sasa unachokifanya sasa hivi ni kufuatilia maisha yangu. Huyu Mage anateseka na ujauzito si kwa sababu yangu mimi, ni kwa sababu yako wewe, kwa sababu wewe unaanza kumshirikisha, kumwambia mke wangu mambo ya uchawi. Unaanza kumfundisha binti wa watu mambo ya uchawi maskini. Oh, sio wewe umerogwa na Mama Shadia, umerogwa na nani? Una nini, una nini? Una nini? Haitoshi, unaanza kuambia watu mtaani kwamba Mama Shadia ni mchawi, unamtangazia Mama Shadia ni mchawi. Umeenda mbali zaidi.
Mponji.
Hapana, hebu niache niongee. Umeenda mbali zaidi mpaka mimi akili yangu sasa inawaza Mama Shadia mchawi, Mama Shadia mchawi. Kila nikikaa hivi nikiongea naye sina amani naye. Nawaza, naota mambo ya uchawi uchawi. Baraka, una shida gani? Kwa nini unafuatilia maisha yako?
Mponji, tusipandishiane kibezi. Ningekuwa nina shida na familia yako, ningekuacha muda mrefu sana upotee toka kile kipindi cha Mashadi alivyokuingiza matatizoni. Lakini mbona nilikuwa Bennett na wewe, nitakuwaje mbaya kwako?
Mimi nahisi wewe Baraka, kati ya Mama Shadia au Mage kuna mwanamke ambaye wewe unamtaka. Na sasa huyu Mage ambaye upo naye karibu, sema unataka umbatazari Mage? Tangu uko dada wa kazi pale nyumbani.
Mponji, sikiliza, unanivunjia sasa adabu. Siwezi kutembea na shemeji yangu. Niwe ninamtaka Mage, niwe ninamtaka Mama Shadia. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Yule anayeonekana mzuri kwako lazima siku utamuona mbaya. Na leo unaniona mimi mbaya kwa sababu nakusaidia. Nataka nikwambie, simtaki Mama Shadia, simtaki Mage. Ninachotaka Mponji, badilika. Yule mwanamke ni mjamzito Mponji. Kwa nini unashindwa kutumia elimu yako uliyofundishwa?
Hapana, hapana. Nimwangalie nini? Wewe unaingiliaje mambo yangu? Mbona mimi wewe mpaka leo hujaoa? Mbona mimi sikuingilii katika mambo yako? Sikushauri, wewe mpaka leo hujaoa. Umetendwa tu na mwanamke mmoja, umefunga breki, mapenzi basi, mapenzi basi, mwana FA utawalini, bado nipo kwanza. Kwa nini usiniache na familia yangu? Kwa nini unaniharibia? Kwa nini unandoa amani kwenye familia yangu? Una shida gani Baraka? Ah, sasa nikwambie hivi kwa sababu naona wewe unafika mbali. Leo nachotaka kuongea ni cha mwisho. Baraka, sitaki uingilie maisha yangu. Sitaki uwe mshauri wa maisha yangu kwa sababu hakuna cha maana chochote wewe unachonishauri. Si uchawi uchawi, sitaki kusikia mambo ya uchawi. Na sasa kuanzia leo hii ninachosema, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu yangu au kuongea na Mage. Na kuomba sana, sitaki tufike mbali. Nimesema naomba sana achana na maisha yangu Baraka. Kila mtu angalie maisha yake Baraka.
Mponji, yaani nataka nikwambie kitu moja. Nitakuacha na nyumbani kwako kama unavyosema, sitakaa nikaja. Ila nimeamini kitu kimoja. Unaweza ukamlisha mbwa siku tatu akakukumbuka miaka mitatu. Lakini unaweza ukamsaidia mwanadamu miaka zaidi hata 20, lakini akaja kukusahau siku hii moja. Na nimekuamini kweli ni wewe Mponji. Haunitishi Mponji, lakini utakaa ukanikumbuka. Mponji, umenisahau mimi. Na leo nisije nyumbani kwako, ndio sitakuja.
Usije, yani usije nyumbani kwangu, nimekwambiaje? Nyumbani kwangu usije Baraka, usije hapa. Tutakuja tuuane bure, usije nyumbani kwangu.
Ha. Asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Sawa Mponji. Sawa.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Nimerudi tena wakubwa. Nimerudi na kubwa kuliko. Nitakapovunja hii nazi, nataka sasa hivi Mage mimba iharibike. Na sio kuharibika tu, ninataka mwanaume wangu arudi. Si bila kusuasua kama alivyokuja kwa kusuasua. Nataka arudi kwa kishindo. Na akigoma kabisa kurudi kwangu, nataka maisha yake, yani biashara zake, mambo yake ya kazini yote yavurugike.